Shemeji, shemeji, kuna utamu, kuna sumu, unaona raha, mimi naungua. Alikuja kama hadithi, kicheko chake kama dawa, ananiita wifi swaga, macho yananiita tofauti, anasema isiri yetu, moyo wangu ukapagawa.
Mume wangu, samahani, nilikuwa na maongezi na wewe.
Maongezi gani?
Mume wangu, mimi hapa nashindwa kuelewa, yani mimi nani kwako? Wewe ni mume wangu, umenioa kwa ndoa, lakini toka nije hapo hujawahi kunipa haki yangu ya ndoa kabisa.
Hivi mwanamke, una akili timamu? Kichwa chako kina akili timamu? Nisikize nikwambie, mimi nimekuleta hapa nyumbani kwangu, wewe ni kama pambo tu la nyumba, sijui umenielewa?
Lakini mume wangu, mimi sijaja kwako kama pambo la nyumba. Mimi ni mke wako wa ndoa, na pia sijaja kwako kula tu. Wewe ni mume wangu, natakiwa unipe haki yangu ya ndoa.
Sikiza nikwambie, hapa nyumbani uli uvai kitu chochote unachokihitaji nilikuwa sikupatii. Naomba usinipotezee muda,
Mume wangu.
na iwe mwanzo na mwisho uniita na kuniambia huo upumbavu wako.
Kuna utamu, kuna sumu, unaona raha,
Kaka, mambo safi?
Poa, vipi?
Kwema?
Kwema, karibu.
Asante. Naomba tango.
Sawa. Kingine nini?
Hapana.
Karibu kiongozi.
Bwana, unauzaje ndizi?
Ndizi ni 200 bosi. Chukua hii hapa.
Ah, hapo hapo.
Haya poa, karibu.
Naomba chenji.
Samahani kidogo dadangu.
Bila samani.
Naomba nikuulize. Leo ni siku ya tatu unaona unanunua tango tu. Sijawahi kukuona kuja kununua ndizi wala parachichi. Hebu nipe siri ya urembo wa tango.
Kwani hujui kazi ya hili tango?
Najua.
Kazi ya hili tango ni kulila, linatumika pia kwenye kachumbari na kingine kwenye burudani.
Hapo kwenye burudani labda unaongeneka wazi. Burudani gani tena dadangu?
Ipo siku utakuja kujua burudani ya hili tango.
Kweli?
Mimi ndio linanipa burudani hili tango.
Sawa.
Haya, ndio hilo tu.
Ni hilo tu.
Haya, bye.
Nitakuwa naleta kwa wingi sasa hivi.
Poa.
Kwa ajili yako tu.
Haya.
Haya, karibu tena.
Haya, poa, bye.
Haya, asante bana.
kuna utamu, kuna sumu, unaona raha, mimi naungua. Alikuja kama hadithi, kicheko chake kama dawa, ananiita wifi swaga, macho yananiita tofauti, anasema isiri yetu, moyo wangu ukapagawa, nikakosa
Babu, vipi ndugu yangu? Jana wakati tunaondoka nilikuacha hapa. Leo tena nimerudi nimekukuta. Shida nini?
Ndugu yangu, kwanza nashukuru sana kwa kunishtua. Sikia nikwambie, hii pombe ndio style yangu kubwa sana. Alafu kitu kingine kwamba wewe una mke umeoa,
Ya, mimi mke naye.
unatakiwa tambue kitu kimoja katika maisha, kosea vitu vyote, lakini usikosee kuoa.
Shemeji, shemeji, kuna utamu, kuna sumu, unaona raha, mimi naungua.
Bia mitungi bia zamu, alikwambia mtutu bia zamu.
Mume wangu, ndio umeamua kunijia asubuhi kabisa?
Hapa ni kwangu na uwezo wa kurudi muda wowote naotaka mimi, umenielewa?
Mbona kama dharau zinazidi? Lakini kosa langu mimi ni nini?
Tatizo lako wewe unajaza choo, una umuhimu wowote katika nyumba yangu. Na naomba nikwambie kitu kimoja, sipendi unifuatilie, sawa?
Usiku chumbani kwao anawasha taa za moyo, mume wake safarini, mimi nikavuta mshawa. Baada ya mili kugongana, ndoto zikaanza kunitesa. Kwenye kioo naona sura imekunja mana kwala.
Karibu.
Kamambo,
Fresh. Ndio.
mbona leo sioni tango, sioni nini? Vipi?
Leo bwana matango hamna.
Da, sasa nafanyaje wakati wewe unajua kila siku nakuja kufuata tango hapa?
Unajua gari ambayo naletea mzigo halijafika mpaka dakika hii.
Okay, sasa sikia.
Ndio.
Nipe simu yako nikuandikie namba yangu. Alafu jioni ukifunga uje nikuonyeshe nyumbani maana ya tango.
Kila siku. Haya. Andika namba simu yako.
Yaani. Sawa, hii hapa.
Haya. Asante.
Basi sawa, jioni nakucheki.
Mimi ndo ndakucheki wewe. Mimi ndo ndakucheki. Sawa?
Haya, poa.
Haya bwana.
Shemeji, shemeji.
Mjomba, mimi nimekuja kusikiliza wito kwa sababu ulinipigia simu ya ghafla. Nilikuja nyumbani sijakukuta, nikajua kwa vyovyote lazima utakuwa ofisini.
Umefanya vizuri kuja. Kuna vitu ambavyo vinaendelea mimi sivielewi. Sasa mkeo analalamikia sana kuhusu wewe. Wewe tabia ya ulevi umeipata wapi? Haujali mkeo, hautunzi ndoa yako, na umekuwa mlevi. Cha ajabu zaidi, yani tangu uoe hata chakula cha usiku kwa mkeo huli. Ni kwa nini? Kwani haumjali mkeo? Sio wewe tuliokuoza kabisa, nikagharamia kila kitu, ukasema mjomba sasa hivi natulia. Sasa kwa nini hata chakula cha usiku hauli? Eti.
Mjomba, naomba nisikize mjomba wangu. Wewe ni mjomba wangu najua, lakini tambua haya yote ni wewe ndio uliosababisha. Mimi nilisema kabisa huyu mwanamke mimi simuhitaji, lakini mmenilazimisha nimuoe.
Ila kumbuka kwamba mjomba naye ni mama. Ingawa sijawahi kukunyonyesha hata siku moja, lakini dada yangu alinikabidhi wewe tangu ukiwa mdogo, nimekulea mpaka umefikia hapo, na nikajua wewe ukioa akili yako itakuwa sawa. Sasa leo hii eti leo mwanamke anakuja ananilalamikia mimi kwamba mjomba, sijui mwanao hata chakula cha usiku hali, na sasa hivi amekuwa mlevi. Wewe ulevi mjomba wangu umeutoa wapi? Eti katika familia yetu nani aliyokuwa mlevi?
Mjomba, Utawezaje kuishi kwenye nyumba ambayo mtu unaishi naye kwamba huna furaha naye wala huna faraja naye? Eh?
Mm.
Hivi mjomba, jaribu kuvaa kiatu changu sasa. Eh? Wewe kuwa mimi sasa. Yaani kwamba umechaguliwa mke. Hivi kwa mfano shangazi yule ungekuwa umechaguliwa mjomba, mimi wewe ungeishi kwenye ndoa yenye furaha kweli?
Mimi mwenyewe mke wangu alinichagulia, waliniona kwamba nafaa kuishi na yule mwanamke, wazazi wakakubali. Kwa nini wewe hutaki kuishi na mkeo?
Hata kama mjomba, mimi siwezi bwana.
Kwa unavyosimamia wewe unajikuta nani? Unataka mwamba faya, unataka tupigane, unataka nini? Eh? Au unataka mimi nivue nguo nikuachie laana inakupata? Mjomba ni mama. Yaani nikikuvulia hapa nikikuonyesha inakupata mjomba. Yaani wale wanaokota wewe utaokota zaidi. Na matatizo.
Sema mjomba, huo onevu huo. Sasa ngoja utaona nitakachoenda kumfanya mwanamke.
Uonevu. Tutakutana. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa mwamba zaidi yako, mpumbavu mbwa ubadili. Yaani mimi hawa watoto wa siku hizi hawa wamekuwa wapumbavu wapumbavu. Sijui ana nini. Pumbavu.
Nataka uniambie kilichokutoa hapa nyumbani na ukaenda kwa mjomba kule kwenda kusema siri za hapa nyumbani ni kitu gani?
Hasa mimi mume wangu ungetaka mimi nimwambie nani shida zangu? Kama sio huyo mjomba wako. Ina maana humu ndani unitese, uninyanyase, mimi nibaki naumia tu na maumivu yangu ndani ya moyo wangu. Sema chochote.
Ah, umeanza kupanda kichwani siku hizi, si ndio? Umeanza kuota mapembe, si ndio? Eh? Mimi ni mume wako. Si unanielewa? Na hiyo mwanzo na mwisho kunyanyua miguu yako hapa na kwenda kupeleka siri zangu kwa mjomba wangu.
Nimechoshwa mume wangu, nimechoshwa na vituko unavyonifanyia humu ndani. Mimi sio kijakazi wako, mimi ni mke wako.
Nitakuua, unajua nitakuua, unajua wewe mwanamke wewe. Na iwe mwanzo na mwisho. Na naondoka na sirudi tena nyumbani leo. Pumbavu mkubwa.
Shemeji, shemeji,
Pia nashukuru sana.
Hakika nimeona nini maana kiburudisho cha tango.
Bila shaka nadhani umeona nilichokuwa nakikosa kwa mume wangu. Mimi ni siri tu nakuwa imenipata. Kwa sababu hii ndio maana nimekuleta. Siku yote ukinihitaji, naomba unisaidie.
Hilo halina shida.
Anaangalia mtoto mwingine huku.
Hilo wala halina shida. Na yeye pia ukiwa unahitaji ruksa bwana.
Haya sawa.
Haya.
Haya poa, basi baadaye.
Haya, poa poa.
kuna utamu, kuna sumu, unaona raha, mimi naungua.
Mbona sielewi?
Mwenye hata pia mimi sielewi.
Twende ndani tukaongee. Shoga yangu Aisha. Yaani hata sijui nianzie wapi.
Ongea tu.
Kuna jambo leo limetokea. Leo bwana, wakati natoka kuoga na shemeji yako, tumetoka vizuri kule bafuni mpaka pale, tumefika pale, mimi nikatangulia, jamaa kabaki nyuma, kasimama kaganda.
Sasa mimi nikashangaa, mara papo akatokea mdada, akatokea huku mpaka pale. Yule mdada akawa anamtazama mume wangu na mume wangu anamtazama yule mdada. Sasa cha kufanya, yule mdada alisonya huyo kakaondoka. Nikamuuliza mume wangu, akashindwa kunijibu. Sasa hilo swala yani mpaka sijui nimeshindwa nifanyaje. Ndio maana nataka nikuulize, unafahamu chochote mimi nilivyotoka?
Shoga yangu nikwambie, usije ukanitaja.
Hata usijali shoga yangu, jiamini. Haya.
Kuna siku hivi jioni nilisikia sauti chumbani, shemeji akiwa anaongea na mtu, lakini sikuelewa.
Eh?
Mimi nikavizia.
Pata picha, tajua la kufanya.
Unanichanganya kila nikikata, roho inarudia. Mapenzi ya haramu yananitesa, kumbe nyuma ya mgongo unaniloga. Utamu wa shemeji unaniloga, utamu wa shemeji unaniloga. Eh, usiku.
Mke wangu. Wewe watoto. Vipi? Mbona umelala sasa hivi? Una shida?
Karibu no.
Asante. Mbona umelala sasa hivi?
Nimepumzika tu ndani kuna joto.
Ah.
Tu ndani joto.
Ah. Uko poa lakini?
Poa za kwako.
Fresh, naomba niwekee maji. Ah, kangu nalala sana.
Unataka maji? Ah.
Da.
Naona ulikuwa na kiu.
Ah, sana.
Naona ulikuwa na kiu.
Ah, sana. Rafiki yangu mimi maji.
Ah, hamna.
Eh?
Unajua nilikotoka kweli nipiga kama jagi zima.
Lakini ya kwenu tofauti na ya kwetu.
Hamna bwana, ni yale yale tu.
Ah, sawa. Huyu bwana ndo shemeji yako.
Mm.
Ndo shemeji yako. Na mke wangu yule ni rafiki yangu. Kabla ya kuwa urafiki alikuwa ni mteja wangu sana pale gengeni. Kwa hiyo uteja ukafika urafiki, urafiki tumekuwa kama ndugu sasa hivi. Kwa hiyo shida yake ndo shida yangu, shida yangu ndo shida yake.
Sawa.
Sawa. Yeah.
Shemeji, karibu.
Ah, asante.
Hapa ndo nyumbani, ndo naishi mimi na mume wangu. Karibu sana.
Shukrani.
Karibu sana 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 sana.
Nashukuru nimeshakaribia.
Ah, karibu.
Asante sana.
Niambie.
Bye.
Karibu.
Asante.
Aha.
Niambie.
Ah, sasa nimechoka.
Pole
Ah, asante sana. Nimechoka sana.
pole sana. Kwa hiyo unafanyaje? Utakula au nikutengee maji ya kuoga? Unaanza na kipi hapo?
Mimi naona ningeanza na chakula kwanza.
Sio kuoga kwanza?
Tungeanza kula kwanza. No?
Sio kuoga kwanza, jua kali.
Maji tutaoga tu. Kwani tusianze na chakula kwanza?
Ah, ni vizuri ukienda kuoga kwanza na kupata chakula mume wangu.
Ah. Basi sawa mke wangu. Unachokisema wewe mimi siwezi kupinga.
Haya, ngoja nikakuchekee maji.
Haya sawa.
Shemeji, shemeji,